Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini moja kwa moja tuelekee huko Marekani ambapo tunakutana na waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken ambaye ameeleza wazi kwamba Marekani haina uwezo wa kuipindua serikali ya Iran licha ya kwamba kulikuwa na mpango huo. Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, sambamba na kukiri kuwekwa njama za Marekani za kuihujumu Iran, ameeleza kwa kina sababu zinazofanya juhudi hizo kutozaa matunda. Mpango wa Marekani ulikuwa ni kuuangusha utawala wa Iran, hasa uongozi mkuu chini ya Ayatollah Ali-Khamenei, lakini kwa miaka mingi hilo limeshindikana. Blinken amesema hayo katika mahojiano katika chuo cha Baraza la Mahusiano ya Kigeni mjini New York na kueleza kwamba njama za Marekani za kuiangusha serikali ya Iran zimefeli. Katika kujibu swali la mwendesha kipindi kuhusu iwapo Marekani inapaswa kuweka sera ya kubadilisha utawala nchini Iran kwenye ajenda zake, Blinken alikumbusha kwamba majaribio ya Marekani ya mapinduzi katika kipindi cha miaka 20 iliyopita hajakuwa na matokeo yenye mafanikio. Katika kujibu madai ya mtangazaji kwamba serikali ya Iran haipendwi sana ndani ya nchi, alisema, kwa mtazamo wangu, kwanza kabisa matukio ya ndani ya Iran ni utata mtupu, na kutokana na sababu kadhaa sisi sio lazima kuwa chanzo bora cha kuwa na maoni wazi juu ya hili kwa sababu hatuna uhusiano wa kidiplomasia na hakuna maingiliano yanayoendelea kati yetu. Ikumbukwe kuwa kwa miongo minne na zaidi sasa ambapo Marekani imekuwa ikifanya kampeni za chuki na hata njama za kutaka kuangusha mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran unaotawaliwa katika taifa hilo, njama zote za Marekani na washirika wake zimegonga mwamba, ambapo hata vikwazo na mashinikizo ya kiwango cha juu kabisa dhidi ya Iran navyo havikufua dafu. Hata hivyo, kwa mujibu wa Radio Teheran kupitia tovuti yake ya Pars Today, wameeleza wazi kwamba wakati huu Marekani ilikuwa na mpango wa kutengeneza chokochoko ndani ya taifa hilo kwa kuanzisha mavuguvugu ambapo raia mara kadhaa walionekana kuandamana kwa ajili tu ya kuhitaji baadhi ya haki ambazo zinaendana na matakwa ya Wamarekani. Hili pia limeshindikana, hili halikufua dafu, inaeleza tovuti hiyo ya Pars Today ya Radio Teheran. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu katika nyakati hizi, lakini kupitia The World News tutakuwa tukikujuza yote hayo. Nikusihi tu uendelee kuwa nasi wakati wote, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment. Lakini kama bado huja subscribe channel yetu hii, ni wakati mwafaka wa wewe kusubscribe channel yetu hii, kwani utakuwa wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia.